Mtoto navunja, kashaivunja yeye shehe. Huyo mtoto huyo.
Mtoto kauta.
Mtoto kauta. Yaani kesho, imagine kesho usiku kesho nafanywa massage kesho.
Mtoto akichaga yule.
Kesho nafanywa massage kesho. Mungu huyu. Yaani nimekaa sina hela mahari, sina hela ya nini, sina hela nini. Mungu aniletea neema. Mke huyo kashaolewa, mimi nachukua tu. Kesho wana Yanga, kesho naanza kupokea michango, baki harusi ni ya ghafla. Naanza kupokea michango kwenye namba yangu, nitumieni michango usiku huu tuweze kukodisha magari, tupate vikundi vya tarumbeta vya ngoma, magari ya kutosha. Kesho baada ya salati Ijumaa, mimi na wananchi tutaanza safari ya kumtafuta ex wa Mwijaku. Nani jina lake anaitwa nani? Wife. Mwah, my sweet honey.
Ali.
Leo. Leo Mwenyezi Mungu ametujalia, tumewashona midomo hawa watu. Walikuwa hawaamini kwamba wanaweza kupoteza mara tatu mbele ya Yanga. Lakini alhamdulillah Master Gamondi amekuja na plani nzuri. Kwanza ndugu yangu Ahmed Ally. Wiki hii ni kama walikuwa wamemfunga hivi asizungumze. Yule kipaji chake ni mdomo. Sasa amekosa vyote. Hajazungumza kabla na hatazungumza baada. Yaani kuanzia kesho ataanza kuandika usia mrefu. Nimwambie ndugu yangu wasio na kuingiza chaka. At least uwe unabwabwaja wiki moja kabla. Ukishaona unaendelea shughuli nyingine. Leo watu wameona tofauti ya kikosi cha wavulana na kikosi cha wanaume. Football inahitaji wanaume. Haihitaji wavulana, inahitaji men, wanaume kweli kweli kuweza kushinda mechi.